Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya Mahusiano na Ndoa. Mshukuru Mungu kwa maana aliondoka katika maisha yako. Kuna wakati Mungu alikuondolea watu ambao ulizani wangekubariki milele. Si kwa sababu hawakuwa na maana, bali kwa sababu walikuwa vizuizi visivyoonekana kwako. Ulipolia, walipoondoka, Mungu aliyaona machozi yako. Lakini pia alijua wangeendelea kukuzuia kufika pale unapokupangia. Ni kama jahazi lililokuwa limebeba mizigo mizito kupita kiasi. Ili isizame, ililazimika kutupa mizigo hiyo baharini ili jahazi liendelee. Sasa ukiangalia nyuma unaona kuondoka kwao kulikuwa baraka iliyojificha. Mlango wa ushindi uliofunguliwa kupitia safari ya upweke uliokuwa nao. Baada ya kuondoka wale watu ambao ulizani kwamba watu hawa wangeweza kunisaidia, lakini sasa unaona milango ya ushindi iliyoko mbele yako badala ya kuwa mpweke imefunguka. Kwa hiyo shukuru kwa sababu Mungu alikuondolea watu wasiofaa ili uwe huru kufika kwenye bandari ya ndoto zako. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Kujipa thamani ni hatua muhimu sana katika safari yako ya maisha. Huwezi kutegemea wengine wakutambue na kukujali ikiwa hujiambii wewe mwenyewe ni wa maana kiasi gani. Jijue wewe ni wa maana. Jitambue na ujaribu kujiwekea malengo ambayo yatakusaidia kufikia uwezo wako kamili. Thamani yako haina uhusiano na maoni ya wengine, ila inaonekana na jinsi unavyojiona na jinsi unavyowatendea wengine. Hiyo ndio thamani yako inaonekana. Kujipa thamani ni misingi ya kujenga uhusiano mzuri na wengine na kuendelea maendeleo binafsi ya kwako. Sasa ninachokuambia, inuka kila ukidondoka. Maisha hayataki kukata tamaa, ni kila unapoanguka ni nafsi ya kujifunza na kujaza imara zaidi. Jua unakoweza kufika, weka macho yako kwenye malengo makubwa, ukijua upeo wako. Utaishi ukipanda kila siku. Maisha mazuri huanza pale unapothamini ulipo. Shukrani kwa hatua ndogo unazopitia hujenga msingi wa furaha ya kudumu katika moyo wako. Amua leo, maamuzi ya sasa yana nguvu ya kubadilisha kesho yako. Usisubiri wakati muafaka, anza sasa. Katika dunia hii yenye changamoto nyingi, kutegemea huruma ya watu peke yake si njia thabiti ya kuishi. Huruma ni hisia nzuri, lakini haiwezi daima kuwa ngao ya maisha yetu. Ikiwa tunategemea huruma tu kutoka kwa wengine, hatutaweza kujitegemea wala kufanikisha ndoto zetu. Ni muhimu kujifunza, kujisimamia na kuchukua hatua madhubuti badala ya kutegemea wema wa watu wengine. Daima tafuta mwanga hata giza likiwa kubwa kiasi gani. Hii inakufundisha kutokuachwa na changamoto hata pale unapopatikana na giza la kisaikolojia au changamoto kubwa. Daima tafuta njia ya kuendelea mbele. Dereva wa mafanikio ni subira na nidhamu. Mafanikio hayaji kwa bahati mbaya au bahati tu. Yanatokana na uvumilivu, nidhamu ya kuendelea kufanya kile jambo kwa uangalifu na kwa malengo ya kazi. Dira ya moyo ni kufanya mema kila siku. Kuongoza maisha yako kwa moyo safi na kutenda mema kila siku kunajenga tabia nzuri na mvuto wa kimaisha. Doa la woga likomeze ndoto yako. Yaani ninachokueleza, doa la woga lisitegemeze ndoto zako. Yaani lisipoteze ndoto zako kwa sababu ya uoga wako. Usiruhusu hofu na mashaka ndani yako kukuzuia. Ndoto zako ni muhimu zaidi kuliko hofu ulionayo. Dunia inathamini wale wanaoendelea bila kuacha. Maisha yanakupa heshima na fursa wala wanaoendelea bila kujali vizuizi, wakiendelea kusonga mbele bila kukata tamaa. Tujitahidi kuuliza maswali na kushauriana ili tujifunze mambo mbalimbali yanayoweza kutufundisha sisi vijana wako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page hii ili uendelee kujifunza mengi zaidi na zaidi. Asante na karibuni tena.